Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala katika Suratu Radi, aya iliyo katikati, kipande cha aya katika aya ya 10 Suratu Radi, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyopo kati ya nafsi za watu mpaka wanadamu wenyewe wajibadilishi yaliyo katika nafsi zao. Ndugu yangu Muislamu, ni vizuri kukaa pembeni ukarudi kwa Mwenyezi Mungu ukajiangalia, una nini? Kwa nini hali imekuwa mbaya ulimwengu wa sasa? Kila mmoja wetu achukue fursa ya kukaa pembeni na kujiuliza, kwa nini ulimwengu umekuwa mgumu? Kwa nini ulimwengu umekuwa mbaya? Kwa nini matatizo yametuzidi? Ni kwamba nafsi zetu sio nzuri. Nafsi zetu zimejaa bugdha, zimejaa chuki, zimejaa fitna kati ya watu, ndugu damu moja hasa, tukichukiana, tukibughudhiana, tukihusudiana, tukisengenyana, vipi tufanikiwe? Vipi hali itakuwa nzuri? Na Mwenyezi Mungu anasema habadilishi hali iliyopo katika nafsi za watu, jamaa wowote, watu wowote, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka na wao wabadilishe hali iliyopo katika nafsi zao. Nafsi zetu ni mbaya, ndio maana tuko hivi, hatuhurumiani, hatupendani, hatuheshimiani. Twabakia kuitaja serikali, sijui kutaja viongozi, sijui kutaja sijui vita. Vyote hivi si sababu, ni sisi wenyewe kwanza tubadilike, nafsi zetu ziwe nzuri, tuwe na huruma, tupendane, tuheshimiane, tusaidiane kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waishi vipi? Tutembeleane ndugu kwa ndugu, alafu tuone Mwenyezi Mungu kweli kutakuwa na serikali mbaya, kweli kutakuwa na vita vinavyoleta njaa duniani? Lakini si vita. Njaa yaletwa na nafsi zetu. Tumekuwa ni wengi wa masia, wengi wa tabia mbaya, wengi wa mambo mabaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze umati Muhammad, atujalie kuwa na nafsi nzuri, azibadilishe nafsi zetu hizi ziwe mbaya ziwe nzuri inshallah, kama anavyoridhia na anavyotaka Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.